Yes, bana, hapa nchini Tanzania story ambayo inaendelea kutrend sana ni issue ya usajili wa Luis Jose Miquissone ambayo klabu ya soka ya Simba imetangaza kumuuza, lakini mpaka hivi sasa hajajulikana anatimkia katika timu ipi, japo ikielezwa Al Ahly ndio ambao wamemalizana na klabu ya Simba na ni swala la muda kutangazwa, huku wengine wakidai kwamba Al Ahly wamemsajili lakini watamtoa Luis Jose Miquissone kwa mkopo na kuelekea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, swala ambalo lina trend sana na ukipita kwenye social media siku ya jana kama tunavyojua, Yanga walizindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka huu 2021 2022, na katika hashtag nyingi nyingi ambazo zinatembea kuna maneno yameanza kuelezwa hata kwa mkopo tu, kwani ina shida gani? Ilikuwa ni maneno ambayo yanazungumzwa mitandaoni, na hii ina relate na hichi ambacho nakwambia kwamba watu wanaamini huenda Luis Jose Miquissone akasajiliwa kwa mkopo kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri, lakini inawezekana, na nafikiri nilikuletea taarifa yake. Ubaya wa sisi mashabiki wa soka, tukielezwa taarifa tunaichukulia kwa njia ambayo sio sahihi. Mimi nilikuja na taarifa nikaeleza jinsi gani ambavyo inawezekana Luis Jose Miquissone akasajiliwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna uwezekano pia lile swala lisitokee kabisa, ikawa ni stories tu za mitandaoni. Sasa kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane baada ya msimu kumalizika, kwa sababu tunajua Al Ahly wamekosa ubingwa baada ya kutoa ubingwa huo kwa mara sita mfululizo pale nchini Misri, na msimu huu wamekosa baada ya Zamalek kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu pale nchini Misri. Baada ya kumalizika sasa michuano hiyo ya ligi kuu pale nchini Misri, kocha Pitso Mosimane kwa mara ya kwanza akalizungumzia swala hili la Luis Jose Miquissone.
We've got good foreigners also. Luis, very good football player.
وفي لاعبين محترفين أجانب مهمين جدا زي لويس، لعيب كويس جدا.
I signed him from Mozambique and loaned him to Simba before. When I was at Sundowns, we loaned him here.
كان جابه هنا، كان يعرفه، كان في موزمبيق وكان هو في سان داونز، كان عارفه، كان هو مضى وجه هنا أصلا وعارفه لعيب كويس، متابعه وعارف ان هو لعيب كويس جدا.
A very, very important player. And Clayton is happy to play football. You know?
بيستمتع.
We've got good foreigners also. Luis, very good football player.
وفي لاعبين محترفين.
Huyo ni Pitso Mosimane akiweza kuzungumza. Nafikiri ukisikia sauti yake inaendana na mtu mwingine ambaye ni mfasiri ambaye alikuwa anatafsiri, kwa sababu tunajua Pitso hajui Kiarabu na kule anafanya kazi ni wanaelewa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hiyo sauti nyingine ambayo unaisikia ni ya mtafsiri wa lugha ambaye alikuwa anazungumza Kiarabu. So far ukisikia alichokisema Pitso kwamba amemtoa Luis Miquissone wakati yuko Sundowns kwa mkopo zaidi ya mara tatu, na katika kauli yake ni kwamba hatopenda hilo swala liweze kutokea tena kwa sababu ameona potentiality ya mchezaji, lakini pia mpaka wanaamua kumsaini Luis Jose Miquissone hawakuwa na lengo, hawana lengo la kumtoa tena kwa mkopo. Hiyo ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana kwa Pitso Mosimane. Nafikiri hapo umemsikia mwenyewe akiweza kujibu maswali hayo kwamba alimtoa kwa mkopo, lakini pia amesema wakati anatoka UD Songo kuja Simba, ina maana Mamelodi walimpeleka kwa mkopo kwenda katika klabu ya UD Songo kabla ya yeye kuja Simba. Kwa hiyo ameeleza historia ya ama mzunguko wa Luis Jose Miquissone kwa mikopo. Sasa yeye anafikiri imekuwa mwisho na hadhani kama atatolewa tena kwa mkopo. Hayo ni maneno ya Pitso Mosimane, lakini maneno hayo yanaambatana kwa vitendo, kwa sababu moja kati ya stories ambazo zilikuwa zinaleta tetesi kwamba huenda Luis akatolewa kwa mkopo kwenda Dar es Salaam Young Africans ni idadi ya nyota watano ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Al Ahly. Tunajua kule nchini Misri kuna idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu ni wachezaji watano tu wa kimataifa ama wachezaji watano kutokea nje ya Misri. Sasa ukitizama Al Ahly tayari na nyota watano, kwa hiyo kuna mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa, inaelezwa Percy Tau kutokea Brighton and Hove Albion, na yeye inaelezwa tayari dili lake la kwenda Al Ahly limeshamalizika. Kwa hiyo Al Ahly ili ingize nyota wawili wapya ambao ni Luis Miquissone pamoja na Percy Tau, ina maana inatakiwa i-release, iwaondoe nyota wawili ambao wako kwenye kikosi hivi sasa. Na taarifa zinaeleza kwamba Walter Bwalya dili lake la kwenda kwa mkopo kwenye klabu moja huko nchini Uturuki limeshamalizika, na hiyo klabu imelipa dau la takriban dola 300,000 hivi ambazo ni sawa na milioni 700 hivi kwa ajili ya kumchukua Walter Bwalya kwa mkopo wa miaka miwili. Kwa hiyo Walter Tayari anaondoka. Kwa hiyo ikaelezwa nafasi ya Walter Bwalya ndio hiyo, anakwenda Percy Tau kuweza kuchukua nafasi hiyo kwenye ile orodha ya wachezaji wa kigeni. Lakini nafasi nyingine inayobaki sasa, jana taarifa zimeweza kutoka kwamba nyota Junior Ajayi ambaye ni mchezaji pia wa Al Ahly, naye pia ni Mwafrika, nafikiri ni Mnigeria yule jamaa, kwamba naye atareleasiwa, ataondoka katika klabu ya soka ya Al Ahly, na msimu huu ndio utakuwa msimu wake wa mwisho wa kuitumikia Al Ahly. Kwa hiyo kuondoka kwa Junior Ajayi sasa kunaweza kukakamilisha Luis Jose Miquissone kusajiliwa kwenda katika klabu ya soka ya Al Ahly na kuondoa zile tetesi za kwamba huenda akatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine swala hili ni swala la mahesabu tu, wala swala sio ambalo linahitaji uchawi. Mara ya kwanza nilieleza kwa nini Luis Jose Miquissone anaweza akatolewa kwa mkopo, ni kwa sababu ya nafasi hizi za wachezaji. Lakini pia kwa nini Luis asitolewe kwa mkopo? Kwa sababu nafasi ipo na kocha mwenyewe umemsikia hapo mwenyewe akiweza kulizungumzia swala hilo. Kwa hiyo ni swala ambalo ni swala mtambuka ama ni swala la probability kwamba uwezekano wake wa kutokea upo, lakini pia uwezekano wake wa kutotokea upo kwa asilimia ambazo zinaweza kuridhisha. Ni kitu ambacho kiko very clear, wala hakihitaji kona kona nyingi kama jinsi ambavyo imekuwa ikiendelea. Lakini kama tunavyojua Tanzania tunaishi kwenye ulimwengu wetu na tunaishi kwenye social media zetu na tunajiendesha wenyewe jinsi ambavyo tunaweza kufahamu. Kulikuwa na tetesi za Manara ambazo nilizieleza hapa, baadhi ya watu wakaamini ni uongo, wengine wakatukana kwenye comments, lakini nimekuja kutimia. Lakini swala la Miquissone na lenyewe pia nimelieleza kama tetesi, lakini bado halijatimia, na mimi nimekueleza jinsi gani ambavyo linatakiwa kuwa na jinsi ambavyo Pitso ameweza kulielezea yeye mwenyewe. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye social media. Dar es Salaam Young Africans wanajaribu kuwajaza baadhi ya mashabiki wake ili kukinogesha kilele kile cha wiki ya mwananchi ambayo inakwenda kutokea siku ya tarehe 29 mwezi August. Kwa hiyo hizi taarifa za kwamba tunamchukua kwa mkopo na vitu vingine kama hivyo inaonekana ni kujaribu kuwajaza, lakini taarifa hizi hazijathibitika kwa 100% kwamba kweli Luis Jose Miquissone ameweza kusajiliwa kwa mkopo kwenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, japo haijathibitishwa pia kwa 100% kwamba hazitatokea, lakini pia hakuna uthibitisho wa 100% kwamba zitatokea. Kwa hiyo zichukue kama jinsi ambavyo nimeweza kukupa. Hem, nipe comment yako wewe, unazungumziaje kauli ya Pitso Mosimane? Unahisi anaweza kumwachia tena Miquissone aende kwa mkopo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.